Wanawake katika kaunti ya Nyandarua wameandaa hafla ya kuelimisha akina mama kuhusu masuala ya siasa ili kuwapa motisha ya kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika kongamano lililofanyika mjini Ndaragwa, eneo bunge la Ndaragwa, na kuhudhuriwa na mamia ya akina mama wa wadi za Kereita, Leshau Pondo, Shamata na Ndaragwa Central, imebainika kuwa mila na desturi za jamii nyingi hususan Nyandarua huwa kikwazo kwao kupata nafasi sawa na wanaume katika uongozi. Laban Muhinda anaarifu.
Wanawake katika wadi za Kereita, Leshau Pondo na Shamata eneo bunge la Ndaragwa kaunti ya Nyandarua wamehimizwa kuwania nyadhifa tofauti za uwakilishi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Sasa tunasema wakati wa mama ni huu.
Kulingana na wao, mila, tamaduni na unyanyapaa katika jamii nyingi ni baadhi ya viunzi vinavyowazuia wanawake kuongoza, hivyo kukosa matunda ya uongozi wao.
Unajua saa zingine haya wanawake wanachukua kama watu simple, lakini they are not simple. Hawa ni watu wa kupeleka mbele. Kama ukiangalia nyumbani, wale wanaenda kushughulika hali nyingi ama mambo mingi ya nyumbani ni wanawake.
Acha tuache desturi na umila, mama anaweza, kwa sababu hata kama ni kwa nyumba, mama ndio kiongozi. Wa mama hata miji mingi ni wao wanabeba. Wanabeba watoto, wanabeba mzee. Kwa hivyo mimi naamini mama anaweza.
Wakizungumza katika mkutano na viongozi wanawake eneo hili, kina mama hao wamesema kuwa wanawake wachache ambao wako mamlakani wamedhihirisha uongozi bora, hivyo kuna haja ya wao kuwania viti tofauti bila kubaguliwa.
Sasa tuamini mama anaweza, kwa sababu hata tukiangalia kaunti nyingi ile imechagua wamama, tunaona iko na tofauti. Kwa hivyo Nyandarua tumechagua wanaume watatu. Wacha wakati hii tuchague mama tuone tofauti ya mama.
Kwa uchaguzi ujao, sisi kama wamama ningeomba tujitokeze, tukue pale mbele na ili tuweze kunyakua hizo viti.
Na katika kikao hicho, mwakilishi wa kike Nyandarua Faith Gitau alielezea miradi ya serikali kuu ya kuwezesha kina mama ambayo imetekelezwa, hivyo kuwataka kutoogopa na kupambana katika nyadhifa zote siasani.
Wamama, imagine tunajengewa market. Market. Na nataka kuambia kuna market iko hapa Subuku. Kuna hapa Ndaragwa tuko na bili hapa na zinaisha, zitamalizika. Tuko na ingine itajengwa Shamata. Wakati ni huu wa uongozi wa mama Nyandarua kama governor wa Nyandarua.
Nikiripotia TV47 ikiwa eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Nam, shukran Laban kwa taarifa hiyo.